Bana, mtaka kunikera sasa hivi Baraka Yanga.
Kwa nini?
Kweli Mpanzu unamfananisha na Max Mpia Nzengeli? Mpanzu anakofa kukimbia na kushambulia. Haya, Max Nzengeli anashambulia, anakaba, anafunga. We crate yake ni kubwa uwanjani, anazunguka karibu kila sekta ya uwanja. We kweli ukamfanisha kweli Max Nzengeli kweli na injury off brother. Max haumiumii mzee. Yaani Max anakitwanga tu, si umeelewa? Hivi kweli mkamfanisha na jamani, hebu tuacheni bwana. Mpanzu ni mchezaji wa kawaida. Mpanzu ni level za kina Sopu. Ni level za kawaida, ni level za kina Sopu.
Sopo
Mimi ni Max Nzengeli. Jamani, Max Nzengeli ni ase. Yaani yule ni mtu na nusu. Yaani sijui ana mapafu gani, mimi sijashinda, yaani sijui. Hivi Max ana mwanamke kweli?
muda wote anasali yule.
Yaani Max jamani, Max hapana. Anatoka kukaba pale, anakwenda kuchezesha kule, anakwenda kushambulia kule, anakuja kuzuia huku. Yaani Max jamani, Max mimi baba nimekunyoshea mikono. Mimi kama Baraka Yanga nimefurahi kwanza kuona timu yangu imelipa kisasi kwa Azam. Ni mechi ambayo wanayanga walikuwa wanaitamani kuliko mechi yoyote. Yaani kwenye msimu huu mzunguko wa pili hakuna mechi wanayanga walikuwa wanaitamani kuliko hii. Sasa tumeenda kuchukua alama tatu ndani ya uwanja wao, tena tumezichukua kwa kishindo kwa sababu nimemfunga akiwa na yeye anahitaji kupata matokeo, sijui unanielewa? Sababu anapoteza mechi Azam tunashuhudia. Kwa hiyo angetamani na mechi hii kidogo alau apate pointi asogee, lakini amekutana na mwamba kabisa ambaye hana masiara. Kwa sasa ni mtu ambaye ni sawa sana nyoka alikanyagwa mkia, anayekaa mbele anapiga, na ndio ninachokifanya Young Africans. Yoyote ambaye anakaa mbele sasa hivi ni kumpiga tu, hakuna mbadala.
Tumeona mashabiki wengi wa Simba akisema kwamba Azizi ndoa amekuwa kibonge, shughuli ndio imeishia hapa. Wewe unaona unawaambiaje?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua usiingilie mahusiano ya mtu au maisha ya mtu ya nje ya mpira, si umeelewa? Angalia kazi yako ndani anaifanyaje, si umeelewa? Na katika wachezaji kuna kitu cha iko ni kitu cha kawaida, ups and downs zipo. Sawa? Class is always permanent but form inaweza kuwa temporary, si umeelewa? Kwa form inatokea kufluctuate kwa sababu ya situation mbalimbali, si umeelewa? Lakini hii kwa kitufanyi kumuonesha kuondoa ubora wa mtu. Azizi atabaki kuwa Azizi. Akishika mpira unaona ni tofauti na wachezaji wengine wote. Yaani unamuona kabisa ana ball control, ana ball talent, ball brain kubwa kwa wazidi wenzake wote. Kwa hiyo tunaona kabisa hilo jambo, najaribu kuongea tu maneno ya utani, Simba na Yanga ni kawaida, tunazoea, sisi ni watani. Kwa ndio maana tunajua maneno kama hayo ni ya kiutani, lakini kiuhalisia wote wanaijua kazi ya Aziz Ki.
Kiwango cha Ikangalombo kinazidi kuvutia siku hadi siku hadi siku.
Ikangalombo ni mchezaji mwenye spidi sana. Hey, yani ni mchezaji ambaye kiukweli ukipewa nafasi ukabane naye, ndugu yangu inabidi uhakikishe unaamka saa 10 kufanya marathon, si umeelewa?
Yanatoka moyoni.
Bila hivyo utalamba michanga kila siku. Ni mchezaji ambaye kwanza ana nguvu, cha pili ana spidi, sawa? Mimi ninachokiona kidogo, sawa, ni kwamba anabidi apate mechi. Kuna mechi inabidi apate, endelee kupata mechi. Ase yule mtu atawasumbua sana msimu ujao. Mimi nawaambia ukweli, Ikangalombo atageuka gumzo msimu ujao.
Tumeona defense ya Azam wakigombana wenyewe kwa wenyewe baada ya moto alikuwa anaupeleka Maxi Mpia Nzengeli. Uliona ile tukio?
Binafsi yangu ningeambiwa bwana nizungumze mchezaji gani leo amekuvutia zaidi, mimi ni Max Nzengeli. Jamani, Max Nzengeli ni ase. Yaani yule ni mtu na nusu. Yaani sijui ana mapafu gani, mimi sijashinda, yaani sijui. Hivi Max ana mwanamke kweli?
Muda wote anasali yule.
Yaani Max jamani, Max hapana. Anatoka kukaba pale, anakwenda kuchezesha kule, anakwenda kushambulia kule, anakuja kuzuia huku. Yaani Max jamani, Max mimi baba nimekunyoshea.